Si niwaambia juzi hapa kwenye niliandika makala ndogo tulishare na Yahya kwamba Lissu ni kama House Girl. Ukimwona House Girl ndani kwako anaanza kuimba vinyimbo vya majungu majungu, ujue anataka kuondoka. Yaani ukimwona anajiimbisha vitaarabu House Girl, ujue anataka kuondoka. Sasa juzi tumeanza kumuona, nilivyoona Lissu anaanza matamko tu, nikajua anataka kuondoka kwenda Ubelgiji. Lissu leo ameondoka. Niliwaambia ataanza vimaneno maneno tu, viuongo uongo tu. Alafu Bawacha wale na Bavicha wanamwamini, wanafikiri jamaa anajua sheria. Lissu hajui sheria yoyote. Albert Msando yule alimtandika hapo, tunamuona amechanganyikiwa. Mara ya mwisho Albert Msando kabla hajaingia kuwa mkuu wa wilaya alimtandika akiwa ACT Wazalendo, akiwa mwanasheria wazito, alimchapa kama amesimama. Si watu walikuwa pale mahakamani. Lissu ni lini alishawahi kushinda sheria? Lini Lissu alishawahi kushinda kesi yoyote zaidi ya uongo? Anadanganya watu. Mwanasheria gani mpiga kelele? Mwanasheria ni smart, mwanasheria sio mwehu. Eti anadanganya sijui kesi ya nini. Nilivyoona tu Lissu anaanza vikesi kesi kuongea na vyombo vya habari, nikajua huyu jamaa anataka kuondoka. Anatafuta mbinu serikali imtishe tishe, imkamate tu akimbie. Uongo, serikali imemwacha, amepiga kelele, amechoka, ameenda uwanja wa ndege, ameondoka. Ndio maana anasema Chama cha Mapinduzi ni chama ambacho kinathamini watu, kinapenda watu. Hakina muda wa kutafuta mtu kama Lissu huyu, mtu kama Mbowe. Mbowe anaishi Masaki, Mbowe anaishi nani Salasala, Mbowe anaishi, si wanamuona pale, mageti yao si yanatazamana. Nani hangaike na hao watu? Kwa hiyo ndugu zangu, mwisho naomba niwaambie kitu kimoja cha mwisho sana. Niliwaambia hivi, huyu kijana Soka